Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Salmas, karibu. Moto uliowashwa wiki ya pili sasa kwa lengo la kuchoma takataka eneo la Magomeni Mkwajuni jijini Dar es Salaam umekuwa kero ya harufu mbaya kutokana na taka hizo na kupelekea kuunguza baadhi ya nguzo za umeme na kuhatarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo.
Hali ni mbaya kwa ujumla, hali ni mbaya. Hali kama hii serikali inatakiwa ichukulie watu hawa hatua, kwa sababu kiafya moshi kama huu ni mbaya sana kiafya.
Usalama wetu unakuwa kwenye hali ya hatari kwa sababu gani? Kama nguzo ya umeme itaanguka kwa mfano eneo lile pale, ina maana itaathiri, italeta maafa. Ni watu wanaochoma ambao hawajulikani. Hapa kuna wahuni wengi tu wako eneo hili wamesambaa, sasa hajulikani nani anaowasha. Unaona mimi nimefyeka muda mrefu hapo sijachoma moto, sababu ni hesabu itakuwa ni mbolea hapo nitalima.
Wapo wenyekiti wa serikali za mitaa, wapo wajumbe, wako nani, lakini mazingira haya wanashindwa kuzingatia. Kwa mfano ukiangalia upande wa kule, yani siku hizi imegeuka kuwa jalala la kutupa taka. Watu na mikokoteni yao, ukienda pale juu utakuta mikokoteni imejaa kibao. Saa hizi yani huko kote ni jalala huko.
Wafanyabiashara wadogo eneo la Ilala Boma jijini Dar es Salaam wamekishukuru kituo cha ITV kwa kuonyesha kituo cha daladala kilichokuwa kinataka kuanguka na kuhatarisha maisha ya wafanyabiashara, hatimaye kituo hicho kujengwa kwa sasa.
Yani, tunashukuru Mungu kwa sababu hata mwanzo kulikuwa na hatari kidogo. Kwa sababu nakumbuka kuna kituo pale Karume kiliuaga dereva kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu, maendeleo naona. Namshukuru yani kama TV, ITV wameshirikiana hichi kituo kujenga kama kilivyokuwa zamani. Nashukuru.
Kwa sababu mara kwanza watu wenyewe walikuwa wanakaa kwa kuhofia. Kituo chenyewe chote kililala hivi. Umeona hata kupita kwenyewe watu walikuwa wanapita kwa mashaka, wanapita kwa barabarani. Lakini tunashukuru jitihada za ITV namna gani wamefanya kurusha mpaka jamaa wameitika, wametengeneza kituo. Sasa hivi watu wanakaa na relax, na wajomba wenyewe walikuwa hawafanyi biashara kwa kujiamini, walikuwa wanakimbia kimbia tu, lakini sasa hivi wanafanya biashara, wana relax fresh na watu wanapita safi kabisa.
Katika kuimarisha safari zake za anga, shirika la ndege nchini ATCL limesema limejipanga kutoka nje ya bara la Afrika, ambapo wiki ijayo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu linatarajia kwenda nchini India, jambo ambalo litapanua wigo kwa wafanyabiashara.
Kama tulivyozindua safari ya kwenda Johannesburg, safari ya kwenda Afrika ya Kusini, hawa wanajua mpaka saizi kuna kiasi gani cha watu, sababu wanauza na wanauelewa wa watu wangapi wanaendelea kuuza, na nafikiri baadaye utaongea na baadhi yao watakwambia inaonekana ni safari ya uzinduzi yenye mafanikio.
Kuzidisha ushirikiano kati ya mawakala wa shirika Tanzania na mawakala wake hapa Tanzania, vile vile kudiscuss mambo ambayo itabidi kufanya, hususan mauzo kwenye mtandao na mauzo ya ticket na mawakala wa ndege, na vipi kuifanya Air Tanzania iwe shirika nguvu na madhubuti ili wateja wetu wote wanufaike kusafiria na Air Tanzania.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.